Mambo vipi?
Shwari vipi aise?
Safi, uko poa?
Niko poa, mambo anasemaje?
Safi, nani wewe?
Naitwa Musa Ngosha Zedoni.
Ah.
Kwa sababu nina hela.
Una hela? Harakati zako ni zipi kwanza mpaka unasema una hela?
Harakati zangu mimi huwa naziba nyumba zinazovuja. Natumia waterproof. Kwa hiyo ukipatikana nanipigia simu nakuja nafanya kazi. Na naamini nikiingia kwenye ile nyumba nikiziba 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 haitovuja tena milele.
Unaziba mpaka ndoa za watu.
Ndoa za watu zenyewe na naweza nikatoa ushauri ndo kuziba kwenyewe.
Hausaidii majukumu.
Majukumu kama majukumu gani?
Hausaidii majukumu kwenye ndoa za watu.
Nimekatazwa hiyo.
Umekatazwa na nani?
Na wakubwa wamenikataza usiingilie ndoa za watu. Unajua ni hatari eh.
Sawa, umeoa?
Sijaoa.
Kwa nini?
Kwa sababu nipo mjini humu, mwanamke wa kuoa sioni.
Wanawake wote hao wanapita.
Wanawake wengi lakini sasa hawadumu kwenye ndoa. Nimejaribu sana kuwaoa, hawadumu.
Kweli?
Hawadumu kwenye ndoa.
Umejaribu kuoa?
Nimejaribu kukaa nao ili uje ufunge naye ndoa, hamna, naruka luka tu.
Umekaa na wanawake wangapi mpaka sasa hivi?
Nimekaa na wawili.
Sawa, wawili tu unasema wengi umejaribu kukaa nao.
Yani wawili hao ni wengi mpaka nimekatishwa tamaa. Sasa hivi mimi natafuta hela tu. Kikubwa hela. Unajua hapa duniani ni hela. Yani Mungu na pesa. Mungu na hela baba. He mwisho gete. Gangamba manza amalile mpa. Ijitale Mungu na hela. Tuchola gi hela batukubane.
Sasa shida ya wanawake ni nini?
Shida nake wanapenda mteremko. Ambao hawataki kwamba waanzie maisha ambao tulikuwaga hata zamani. Mimi nilikuwa nasikia. Umeona, naambiwa. Umeona, mwanamke unatakiwa aanzie maisha magumu mpaka watengeneze na mume wake, lakini sasa hivi wenyewe wanataka mteremko tu, shortcut. Kwa ukimuona mwanamke akikuona sasa hivi tulipofikia, ukikuona amevaa hivi vizuri nini, umeona anataka awe na wewe, anafikiria una hela sana, una pesa sana. Kwa hata akija kwako anataka tu pesa pesa, ambayo sio nzuri. Kaa na mume wako, ishi naye, tengenezeni maisha yenu magumu, mvumilie. Na ndio maana kwenye ndoa ukiwa mnafungishwa ndoa wanasemaje?
Vumiliane shida na raha.
Sasa wanavumilia sasa hivi.
Wapo wanaovumilia.
Hey, umewaona? Labda kijijini umtoe, lakini sio huko. Na kijijini na kwenye, yani sasa hivi tutafuteni Mungu na pesa. Chikite kwa Mungu na hela. Maisha.
Hapa mjini wewe kuna tukio gani umepigwa ambalo yani huwezi ukalisahau na mwanamke?
Na mwanamke, mimi nilishawahi kumwamini mwanamke nikaishi naye vizuri, lakini akanianulia kila kitu ndani. Mimi nimeenda kazini nikakuta hamna kitu. Na pigo lingine ambao nilipigwa, kuna mwanamke niliishi naye, kenda nikapiga hela. Si unajua hizi kazi za waterproof zina hela. Na ndio maana sisi Wasukuma ni watafutaji, lakini asilimia nyingi tuna hela. Umeona? Nimepata hela zangu, nimekuja nikampa kae nazo, nimeenda tena kwenye mishe zingine nimeleta. Umeona? Lakini nashangaa hizo hizo tu kwa muda wa siku kadhaa tu chache ameziamini, ameona ni nyingi sana. Amesema alikuwa ni Mkristo na ni kwa kumwangalia hivi kwa mtizamo wa haraka haraka unaweza ukasema ni mcha Mungu sana, kumbe sio. Alisema amezibariki, azifumbe macho azibariki hela. Ameti amezibariki hela, afu hela zikakuja kufumbua macho zimepotea.
Alikwambia wewe.
Aliniambia mimi, kumbe mimi sikumpa zote, nimeziweka zingine. Nikamwambia na hizi nilizonazo uje na zenye, pita tu dada, na zenyewe nakuja uje uzibariki tuone kama zitapotea. Wewe pita tu dada.
Dada njoo. Dada njoo. Amekwambia upite. Mambo? Unaitwa nani?
Janet.
Janeti. Janeti huyu kaka hajaoa.
Huyu kaka hajaoa, njoo. Labda inaweza ikawa bahati yako. Amekuona akatabasamu. Sasa Msukuma.
Mume wako kwani amekuzaa?
Hajanizaa, nipo kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa?
Ndio.
Una uhakika?
Kweli.
Auoni au nioni yani niko
Upo vizuri, mzuri na umependeza. Ila nipo kwenye ndoa. Siwezi nikamsaliti mume wangu.
Mbona wenzako wanasaliti tunawaona?
Haiwezekani.
Eh?
Hiyo ni dhambi.
Hiyo ni dhambi. Kweli kabisa. Mungu akujalie kama mimi. Pete iko wapi?
Pete iko wapi? Tuonyeshe Janeti. Janeti umevaa pete. Wow. Hii ni pete ya ndoa kweli Janeti?
Ndio.
Hapana, sio pete ya ndoa. Hii ni pete ya ndoa kweli wadau. Ah, Msukuma.
Oh,
Msukuma mbona umeshindwa kuna nini?
Mimi nitaka niweke sasa mambo yangu ila tu amewahi kuondoka.
Ah.
Nitaka niweke pini zangu sasa.
Haya. Haina noma.
Haina noma rafiki. Namba yangu hiyo hapo ni vipi?
Sasa wewe Msukuma, we hujaoa vipi?
Hiyo tuiache.
Haja zako unazimalizaje?
Mimi nilikuwa nazimaliza kipindi niko nao wale nilipoona ni wasaliti, mimi nikawa natafuta hela tu.
Sasa hivi ukitaka unafanyaje?
Sitaki wanawake wala nini. Nikitaka yale mambo, unajua yale mambo ni kuyaendekeza. Kusema ukweli ni kuyaendekeza, ni kama ugonjwa fulani. Ukiuendekeza ni kama kupenda kitu. Kipenda kama kinywaji, soda, nini, sawa. Ukiendekeza ukipata hela tu niende nikachukue hiki, inatakiwa katika maisha yako usiendekeze kitu, yani usikiweke kikutawale. Kona mimi hawa watu hawanitawali sasa hivi.
Mara moja moja, lakini si unapata.
Yani sasa hivi mimi natafuta kazi, natafuta hela. Namtafuta Mungu, nikitoka hapa naenda kanisani na sali, namuomba Mungu wangu anipe riziki. Na kweli ananipa riziki, maisha yanaendelea.
Mara mwisho kufanya mapenzi ni lini?
Sikumbuki kwa sababu ni muda mwingi sana nilipookoka nikaacha hayo mambo.
Uliokoka lini?
Sikumbuki, ni muda umepita mwingi.
Kwa hiyo hukumbuki kabisa, wewe upo tu unaishi.
Kusema kweli, kwa sababu si unajua ni dhambi pia. Si unajua kwamba ni dhambi.
Sio dhambi.
Ni dhambi, ni dhambi.
Imeandikwa wapi dhambi?
Imeandikwa kwenye Biblia na kwenye Qur'ani ni dhambi. Kuzini sio vizuri. Tafuta mwanamke wako uishi naye wa kuoa.
Wewe mwanamke unaye.
Sina, na ndio maana naishi hivi hivi.
Unaishije sasa? Ukitaka kuna nini unatoa wapi?
Sina huruka hiyo kwa sababu nimeokoka.
Kichupa kikijaa unamwagia wapi?
Unajua ukiokoka ni maisha mengine, unaanza maisha mengine.
Kwa umeokoka.
Nimeokoka.
Ah, poa bwana Msukuma.
Hamna shida.